Waandishi wa habari, hapa tupo eneo la Kigamboni, barabara ya Dege Mbutu, barabara ambayo ndiyo inayotumika sana kusafirisha mawe ambayo yanakwenda kwa ajili ya kutengeneza barabara zilizoko maeneo mengi ya hapa Dar es Salaam. Jambo la kwanza na adhima ziara hii, tuko na mkuu wa wilaya, lakini kushoto kwangu yupo katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na kamati ya usalama ya mkoa. Jambo la kwanza ni kuwatoa hofu kwa Dar es Salaam kuhusiana na mvua nyingi ambazo zinaendelea kunyesha. Hofu yenyewe ni kwamba bado wapo salama, lakini waendelee kuchukua tahadhari za mtu mmoja mmoja ili kuhakikisha hapati madhara makubwa ya kwake na ya familia kwa ujumla wake. Lakini jambo la pili ni maji ambayo yameendelea kujaa kwenye baadhi ya maeneo mengi. Muda sio mrefu, mimi mkuu wa mkoa, kamati ya usalama mkoa, katibu tawala wa mkoa na wakuu wote wa wilaya tutafanya operesheni maalumu ya fungua vipenyo maji yapite. Baadhi ya maeneo kumekuwa kuna mabishano, wanajenga kuta mpaka mwisho, lakini mwisho wa siku tunayazuia maji kwenda yanakostahili. Kwa hiyo tutaendesha operesheni maalum ya kuhakikisha kwamba watu wote wanakuwa conscious kubomoa baadhi ya maeneo yao ili kuweza kuruhusu maji kupita. Maeneo hayo kwa mfano maeneo ya fensi na vitu vingine vya namna hiyo. Tunaamini nyumba zao hazitaathirika, lakini baadhi ya watu wameziba maji kwa kujenga mafensi ambayo hayako conscious katika kuhakikisha maji yanakwenda kule yanakostahili. Lakini jambo la tatu, tunaamini kwamba mvua hizi zimeharibu barabara na pengine zikiendelea kunyesha barabara zitaendelea kuharibika. Naomba tuwatoe hofu wana Dar es Salaam kwamba hakuna barabara itakayoachwa bila kuguswa, bila kutengenezwa. Barabara zote zitatengenezwa katika viwango tofauti. Tengenezwa katika viwango vya zege, katika viwango vya molam, katika viwango vya lami ya kawaida kwa maana ya surface, katika viwango vya lami yenyewe ile tunayoita asphalt concrete, lakini hata pale ambapo itabidi tuweke zege ili kwa ajili ya kupita tutafanya namna hiyo. Kwa hakuna barabara itaachwa katika kuhakikisha kwamba Tanzania wote wanapita kwenye barabara hizo. Na jambo la mwisho la msisitizo, tumekubaliana na wakuu wa wilaya wote kwamba zile fedha ambazo halmashauri inabidi watenge kwa ajili ya kusaidia upande wa TARURA kujenga barabara, basi fedha hizo huu ndio muda wake, zitoke kwa haraka ili mambo yaweze kwenda vizuri. Tumepita baadhi ya barabara, kwa mfano barabara ya Kibada, Mwasonga, Kimbiji ni barabara ambayo itaanza kujengwa kwa lami kwa kilomita 41 na mkandarasi ameshapatikana anaitwa Esteem, na mkandarasi huyu atalipwa au barabara hiyo itakuwa na gharama ya si chini ya bilioni 93. Maana yake ni pesa nyingi ambazo zitatumika kwa ajili ya kutengeneza barabara hiyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mara baada tu ya mvua hizi kupungua kidogo, maana yake utengenezaji wa barabara utaanza haraka iwezekanavyo. Maeneo yote ambayo barabara zimekatika, TANROADS pamoja na TARURA tuko na mameneja wao, tutahakikisha kwamba kabla ya usiku wa kesho barabara nyingi zinapitika kwa haraka ili kumsaidia Mtanzania mwana Dar es Salaam kuweza kufanya kazi zake kwa ujumla wake. Lakini zaidi, ndugu zangu wana Kigamboni, tuendelee kuwatoa hofu kwa Tanzania wenzetu, na hasa hasa wazazi kulea watoto. Huu sio muda wa kuchezea maji. Ni muhimu watoto wetu tukawashauri na tukawahakikishia kwamba maji yanaua. Leo tunapokea ripoti za vifo vya watoto ambavyo vinatokana na kujisahau kwa wazazi wao. Hili naomba tu walimu mashuleni, walimu wakuu, maafisa elimu wote wakatoe elimu, lakini zaidi wafanyabiashara wapewe elimu, lakini hata wale wanaopenda kunywa bia moja bia mbili wajue kabisa kwamba watakapokuwa wamelewa bia zao, maji ni adui wa maisha yao. Kwa hiyo ni muda mwafaka wa kujicontrol. Tuache miemuko, tuache kuitusi serikali kwa sababu serikali iko kazini kama unavyoona sasa. Mvua bado zipo, lakini tutaendelea kuchukua hatua mpaka tutakapohakikisha madhara kwa Mtanzania kawaida yanapungua.
Mkoa pamoja na ujumbe wako, karibuni sana Kigamboni. Tunakushukuru sana kwa kufika haraka hapa Kigamboni baada ya kuona maafa makubwa ya barabara ambayo yamejitokeza katika wilaya yetu. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kabla sijakukaribisha ili uweze kujionea miundombinu mbalimbali kwa namna ambavyo imeharibika kutokana na hali ya mvua, sisi manispaa ya Kigamboni ama wilaya ya Kigamboni tuna uhaba mkubwa wa barabara. Hilo ni jambo ambalo halifichiki, lakini tunatambua jitihada za wataalamu wetu na serikali ambazo zinaendelea kuchukuliwa kuhakikisha kwamba tunaweza kukava hii miundombinu ya barabara.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, sisi Kigamboni tuna barabara nyingi sana ambazo zinahitaji marekebisho ya uharaka. Lakini kwa uchache ningeweza kuomba marekebisho ambayo yafanyike kwa uharaka ni barabara ya Kibada Mwasonga ambayo jana imeleta taharuki kubwa, ambayo na wewe umeweza kufika usiku wa manane pale ukaweza ukajionea. Lakini kuna barabara nyingine ya Kimbiji Buyuni, ni barabara pia ambayo inaunganisha wananchi wengi sana wa Kigamboni, na ukitegemea kule kuna viwanda vingi sana ambavyo magari yanaenda kule kuchukua bidhaa na kurudi mjini. Lakini vile vile kuna barabara ya Mbutu. Kule barabara ya Mbutu kuna machimbo, na machimbo yale yanatumika katika maeneo mengi sana ukiachia mbali Kigamboni mpaka na wilaya jirani za Kigamboni. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa uchache hizo ni barabara ambazo zinatakiwa kupewa jicho la tatu na wataalamu wetu kuhakikisha kwamba zinaweza kupitika ama kurudishwa katika hali yake ya mwanzo. Kwa baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, karibu sana na tuko tayari kusikiliza maelekezo yako.
Ndio diwani ya kata hii ya Somangila, lakini pia naibu meya wa halmashauri yetu ya Kigamboni. Kwanza kabisa mimi nashukuru sana kwa timu nzima ikiongozwa na mkuu wetu wa mkoa, lakini pia meneja wetu wa TARURA ngazi ya mkoa, lakini pia viongozi wote wa TARURA ngazi ya wilaya, Mheshimiwa DC tunaye hapa, viongozi wote na wataalamu wote tuko pamoja katika kutembelea barabara ambazo kwa kweli zimeharibika sana katika wilaya yetu ya Kigamboni, lakini hususan Somangila. Kama mnavyoona barabara sasa hivi kwa kweli haya ni majanga makubwa sana, lakini sisi tunafarijika wanapokuja viongozi wetu wakuu namna hii kusikiliza kilio chetu. Tunajua sasa, na tayari kiongozi wa TARURA ngazi ya mkoa ameshatoa maelekezo au maelezo. Sisi tupo kuhakikisha kwamba utatuzi wa hizi barabara zetu unapatikana haraka sana iwezekanavyo. Asante sana.